Mambo vipi Swaiba? Ni leo kama zilivyokuwa siku nyingine tena, mimi ni Mel Love, nite DeeLove Ahmed Shabani katika kipindi chako pendwa cha Neno Love. Leo tuna mada nzuri sana ambayo tunahitaji tujijenge kifikra, kimawazo na kiakili. Na nina imani kama tutatumia muda wetu vizuri kwa ajili ya kuzungumzia hili jambo, basi kuna neno moja au jambo moja ambalo utalipata na kuhifadhi kichwani mwako leo hii. Mara nyingi tumekuwa watu wa kulalamika sana pindi tunapofanyiwa jambo na wapenzi wetu ama tunapokuwa hatufanyiwi jambo na wapenzi wetu. Nielewe vizuri. Mara nyingi huwa tunapenda sana kulalamika pindi tunapofanyiwa jambo na wapenzi wetu ama tunapokuwa hatufanyiwi jambo na wapenzi wetu. Lakini kuna swala moja Swaiba ambalo nadhani hatulifahamu. Wengi wetu tunapoulizwa kuhusiana na swala la haki na wajibu katika mahusiano yetu ama kwa wapenzi wetu, huwa hatujui hivyo vitu ni nini. Haki na wajibu ni vitu ambavyo vinafatana sana, na ndo sababu wengi wetu tunakuwa hatufahamu wala hatujui kutofautisha kati ya haki na wajibu. Na ndio maana hata mtu unapomuuliza haki yako ni ipi kwa mpenzi wako, anaweza akataja vitu ambavyo ni wajibu wake, na unapomuuliza wajibu wake ni upi, anaweza akataja vitu ambavyo ni haki yake. Nielewe tu, mara nyingi usipojua jinsi ya kutimiza wajibu wako kwa mpenzi wako, basi unaweza ukajisababisha wewe mwenyewe kukosa haki zako. Kwa sababu kuna mtu unaweza ukamwambia leo hii, embu niambie wajibu wako kwa mpenzi wako ni upi? Anaweza akakwambia wajibu wangu kwa mpenzi wangu ni kuhakikisha ninapopiga simu au anapokea, ninapohitaji kuonana na yeye niwe naonana naye kwa wakati. Tambua tu Swaiba, jifunze zaidi kufahamu wajibu wako kwa mpenzi wako ni upi, ndio itakusababisha wewe kuzipata na kuzijua haki zako. Fahamu ni mangapi ambayo unahitajika kuyatenda kwa mpenzi wako, ni mangapi ambayo yeye anahitaji wewe umfanyie, ni mangapi ambayo anahitaji wewe ufikirie kwa ajili yake. Hapo ndo unapokuja kugundua kwamba haki zake ni zipi na haki zako ni zipi. Utakapokuja kufahamu haki zako ni zipi kwake, basi inakuwa ni rahisi kufahamu wajibu wako ni upi. Nielewe tena Swaiba, jitahidi sana kutimiza haki ambazo unaahidi kwa mpenzi wako. Kwa mfano faragha, kwa mfano vitu ambavyo uliahidi utafanya kwa ajili yake na vitu vingine vizuri. Kumbuka, usipotenda haki huwezi kutendewa haki, na usipotimiza wajibu wako basi inakuwa ngumu sana kupata haki yako. Ni hivyo tu Swaiba. Ni mimi DeeLove katika kipindi chako cha Neno Love, na siku hizi tunahitaji tuambiane kwa muda mchache tu ili tuweze kueleweshana na kuelewana vizuri. Tukutane tena siku nyingine katika kipindi chako pendwa cha Neno Love kupitia MOKOTV, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili uweze kupata update zote za MOKOTV. Asante.